Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, finally Zari amemhurumia Chibu Dangote na kumruhusu kwa mara ya kwanza kabisa kuweza kuongea na watoto wake, jambo ambalo lilikuwa haliwezekani kwa zaidi ya mwaka mmoja ambao umeshapita tayari, kipindi ambacho Chibu Dangote alikuwa hana hata uwezo wa kumsalimia sio Princess Tiffah na wala sio Nillan ambaye ni mtoto wake halali kabisa wa kiume wa kwanza kwenye maisha yote ya Chibu Dangote. By the way, story kamili imeanza namna ambayo mimi inabidi nikusogezee, but kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea ndani ya HBTV, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Na kisha mimi naomba nikusogeze moja kwa moja kwenye story kamili namna ambavyo imeanza, and this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Moja ya vitu ambavyo Chibu Dangote alikuwa hana uwezo navyo kwenye maisha yake yote ilikuwa ni kufanya maongezi kati yake yeye pamoja na mtoto wake Tiffah, lakini pia pamoja na mtoto wake wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Nillan. Hawa wote wanaishi Afrika Kusini na mamao mzazi ambaye ni Zari the Boss Lady, na Zari the Boss Lady alikuwa ameweka kifungo cha nje kwenye maisha ya Chibu Dangote, jambo ambalo lilikuwa linamfanya asiwe na uwezo wowote ule wa kuongea nao, kuanzia watoto, mama mzazi mpaka ndugu zao ambao wanamwitaga uncle, yani wao wanamwita uncle, watoto wa Zari the Boss Lady.
Wapi unatokea, wapi unapenda nini katika
Lakini leo hii ikiwa ni majira ya usiku kabisa, Chibu Dangote amepata wasaa wa kuweza kuongea na watoto wake, na hii imejitokeza mara baada ya purukushani ya muda mrefu zaidi. Na unaambiwa kwa kitu ambacho kimejitokeza leo huenda kikaiandika historia mpya kabisa ya Wasafi Festival, lakini huenda pia ikaandika historia mpya na kubwa zaidi ya maisha ya Chibu Dangote, kwani yeye mwenyewe ameweza kukiri hilo kwa kutumia ukurasa wake mama zaidi ule mkubwa wa Instagram mara baada ya kuposti picha ambazo alikuwa anaongea nao, ambayo ilikuwa ni mfumo wa video call, na kisha akawa ameachia ujumbe mzito ambao ninaenda kusogeza muda sio mrefu kupitia hapa hapa ndani ya HBTV. Ninaomba nikusogezee moja baada ya jambo lingine kwa kila ambacho kimeandikwa na Chibu Dangote mwenyewe kwenye ukurasa wake huu ule wa Instagram.
sana. Hiyo kidogo ikanipa changamoto kwa sababu nikajua.
Ati Didylan, ati Princess Nillan, ati Princess underscore Tiffah and I strategizing on how we're gonna take this WCB underscore Wasafi and all Wasafi companies to the next level this year. I can see someone is really happy and someone feel like crying cause of missing me. Mimi na Didylan, Princess Nillan, lakini pia Tiffah tukipanga mikakati ya kuangalia ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukanyanyua kampuni zetu za Wasafi mnamo huu mwaka, ikiwa ni mnamo mwaka 2019. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa Chibu Dangote ameandika kwenye page yake mama zaidi ya Instagram, ili kuweza kudokezea watu ya kwamba tayari hana tatizo lolote lile na swala la communication na watoto wake. Lakini kuna jambo kubwa zaidi ambalo limejitokeza kwenye caption ambayo alikuwa ameiandika. Chibu Dangote anaonekana kutupia vijembe vikubwa zaidi kwa mahasimu wake wote ambao wamekuwa wakisema kwamba hana uwezo wa kuzungumza na watoto wake. Lakini pia kama itoshi ni kwamba pia Chibu Dangote ameweza kutupa jembe moja. Lakini pia kama itoshi ni kwamba Chibu Dangote ameweza kutupa dongo ambalo linasadikika kwenda moja kwa moja mpaka kwa Zari the Boss Lady mara baada ya kuweza kuandika maneno ambayo yanasomeka kwamba hakuna mmoja ambaye hajisikii vizuri kwa kile ambacho kimefanyika ama kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya pamoja na watoto wake. Na kwa mujibu wa kile ambacho alikiandika, alisema kwamba I can see someone is really happy and someone feel like crying cause of missing me, akimaanisha kwamba anaona kuna mmoja yuko na furaha sana sana sana, lakini kuna mmoja ambaye anatamani kulia kwa sababu ya kunimisi mimi. Sasa unaambiwa wajuzi wa mambo wamejaribu kuconnect dot hapo, wakasema hii ilikuwa ni jembe moja kwa moja kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mwanamke pekee ambaye inasemekana anatamani kurudiana na Chief Dangote and she cannot do that at any time anymore. Hivi ndivyo ambavyo inasemekana, lakini Chief Dangote amethibitisha, na mimi nakusogezea moja kwa moja kupitia hapa ndani ya HB TV. Lakini kama ndo kwanza umepata airtime ya kutembelea, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili kila habari kufikie on time. And that is how we do. Kama tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.